Wote mmeshuhudia tendo la kusaini mkataba wa ununuzi wa ndege kama ambavyo alikuwa ametangaza Mheshimiwa Rais kwamba tunanunua ndege zingine tatu, na kwa leo tulikuwa tuna saini kwa ndege mbili za Airbus A220-300, mbili kutoka kampuni ya Airbus. Mbele yenu muona kwamba wametia saini mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali na makamu rais wa Airbus kwa ukanda wa Afrika na Asia ambao wamemaliza hiyo kazi sasa hivi, na kama ilivyoelezwa tayari hayo makubaliano ya kununua ndege yamewekewa uzito wa kisheria na kupewa sasa haki ya sisi kufuatilia utengenezaji wa ndege na wao kuwa na haki ya kupata linalotakiwa kufuatana na ununuzi wa hilo ndege. Kwa hiyo kwa kifupi tu hilo ndio limefanyika, na ni ndege za Airbus kama tulizonazo hapa, lakini zitakuwa na muonekano tofauti kwa ndani. Zitakuwa na muonekano tofauti kwa ndani kwa sababu tumeamua ziwe na TV au na screen, sio TV, na screen kama zilivyo ndege za Airbus. Baada ya kutumia hizi mbili tulizonazo, tumefikiri kwamba tuziongezee aina fulani ya mvuto wa kibiashara na kumpa burudani zaidi msafiri wetu.
Tunajenga historia, na ujenzi huu wa historia hauwezi kwenda bila kushusha shukrani zetu kwa Mheshimiwa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kimsingi yote haya yanafanyika, sisi ni watekelezaji tu, lakini yeye ndiye dira kuu. Kwa kuyasema hayo machache, naona niishie hapo, ila nasema tu kwamba tutaendelea kufanya yote yaliyo ndani ya uwezo wetu kusapoti jitihada zake.
Today we have a great event, and Airbus is honored to be present here to confirm a purchase agreement with Air Tanzania for two additional Airbus 220. We are very proud that Air Tanzania, that have operated this aircraft for a couple of years, trust Airbus for the quality of this aircraft and the efficiency of this product to increase their order for this type of aircraft. Airbus today, we are the number one in aviation worldwide. We deliver more than 2 aircraft and a half per day. So it's a very big industry. We are widely present in Africa, in over 30 countries. So almost in every country that have an airline, they are flying an Airbus aircraft. We are very glad as well to see that the decision to restructure Air Tanzania and to make Air Tanzania becoming a major player in the economy of Tanzania, all this is fully supported by the government. I was very glad yesterday when I landed in Dar es Salaam to see the new airport. This is definitely an excellent plan for the country to develop the aviation sector. The aviation sector for all countries, unfortunately not yet well understood in Africa, is a major tool for the development of the country economy. Especially a country like Tanzania, it's a very wide country with huge potential for tourism and for services and for business. And you need a tool for this. And the airline is just simply a tool to develop the economy of the country. Our partnership with Air Tanzania has just started, and we'll be working hand in hand with Air Tanzania and the government to make sure that the airline is successful in the future. And we are confident that this will happen.
And all this will be to the benefit of Tanzania economy and Tanzanian people.